Yep, once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu mko naye director I Kenny, director mbaya sana manzi, director ambaye anafanya vizuri sana. Na leo guys, katika pita pita zangu kuna huu wimbo ambao BYG waliweza kwenda kuufanya, BYG All Star waliweza kwenda kuufanya, nimeupenda sana, nimeupenda sana kwa sababu ilikuwa mojawapo ya kupatia mandugu zetu wa Sudan pole kwa vifo ambavyo wanavipitia na kwa yale maangamizi ambayo wanaweza kuyapata na uharibifu ambao unaweza kuwakumba. So niliupenda sana, ila sasa humu ndani Peace of Sudan, yani Peace for Sudan, yani inahitaji uangalifu mkubwa sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika hapa ndani ya kushangaza. Wimbo mzuri, like idea nzuri, wakati mzuri ambao uliweza kwenda kupata. Kwa sababu gani naongelea hivi? Tukiangalia jinsi wimbo wetu unaweza kwenda kuanza, inatupatia mazingira halisi, mazingira ya shida, like akaangukiwa ghafla, akaangukiwa na kitambaa cheupe, na kitambaa cheupe kinaashiria kwamba amani, like ni pale ambapo mtu anaona kwamba mimi nimesha like, yani ubunifu ambao uliweza kutumika hapa ndani ni ubunifu mkubwa sana, yani ubunifu wa idea kubwa sana, kwa sababu tukiangalia hapa jinsi ambavyo waliweza kwenda kujipanga na hizo verse zao, yani kila mtu alikuwa separated kwa sehemu yake, kwa jinsi ambavyo yeye anajisikia. Yani ukisema kwamba mimi nahitaji kuwa hapa, yani unaachiwa kabisa, yani uwe free. Alafu hicho kitambaa jinsi ambavyo kiliweza kuja kuwa like, mimi nataka kuongelea tu tatizo moja hapa kwenye hichi kitambaa cha ambacho kinaonyesha kwamba peace. Kwa Isawele kitambaa kiliweza kuanguka, akaweza kwenda kukitupa like kwa jinsi ambavyo sasa anaweza kwenda kukitupa, director ule ubunifu sasa wa kutafuta kitu ambacho kitakuwa like na utofauti fulani, yani kikuwe na ladha nyingine nzuri, ikakosekana, yani ladha ambayo naweza nikasema kwamba ionekane kwamba ni miracle, yani hicho kitambaa, yani sisi tunakihitaji, yani kiwe na ubunifu wa ushupavu, yani kitambaa kiwe na ubunifu wa ushupavu. Alafu director jinsi alivyokuwa mjanja hapa, tukiangalia hapa kwa Nisawele, ni kwamba maneno na wimbo ni kama vinatupana kiasi, yani vilikosa kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba kuingiliana, kwa sababu ni kama wimbo unaimba alafu maneno yanafuata, yani yeye sasa huku inaonyesha kwamba maneno ndio yanafuata sasa nyuma, yani wimbo unaenda alafu yeye maneno yake yanakuja nyuma, yani mdomo tunaona kabisa unachezeshwa kwa nyuma. Director hapo yani hakuwa makini kwa kuangalia kwamba na sasa sikusema siwezi kupea makosa yote wewe director, kwa sababu najua kwamba ulikuwa na watu wengi sana karibu yako pale ambapo unafanya kazi ya BYG. Hii ni lebo kubwa sana. I hope ulikuwa na watu karibu yako, si makosa yako peke yako, ni makosa ya kutokuwa nini makini na kazi nzuri ambazo mnazozifanya. Yaani kazi nzuri ambazo mnazifanya, lakini kuna kosa tu ubunifu, siwezi kusema tena ubunifu, yani umakini wa kuwakilisha kazi ndio unakosa sasa kwa sasa hivi, lakini kazi mnazifanya tena kwa ufasaha kabisa, lakini sasa umakini wa kazi ndio unakosekana, kwa sababu unaona like mambo yanakuja nyuma kabisa, nyuma kabisa, yanakuja nyuma, yeah.
Ona sasa hicho kitambaa kimetupwa. Hicho kitambaa hicho kimoja kimetupwa, ndio hichi huyu kijana ameshakuwa nacho kwenye nini, kwenye bega lake. Hicho kitambaa hicho kimoja. Yaani mimi tu tatizo langu hapa ni kwenye hichi kitambaa kabisa. Yaani ndio kitu ambacho kimenipatia tu mimi shauku ya kuweza kupanda na kuweza kuwazungumzia. Sina tatizo nyingine, kwa sababu jinsi ambavyo mliweza kujipanga ni vizuri kabisa, lakini tu hichi kitambaa ona sasa kinaanguka sasa saa hizi. Yaani ni Sawela amekiangushia sasa, yaani ni kama sasa huyu nani ndio amekuja kukiokota. Hamna, hakuna ubunifu wa namna hiyo, haupo, haupo kabisa. Yaani mngetafuta hata sehemu nyingine ambazo mnaweza kuleta like ikuwe ni uhalisia ambao utabeba, yani ubebe ujumbe ambao useme like, imempata hivi, yani like nashinda niwazungumzie namna gani hapa, kwa sababu hichi kitambaa kilikosa utaratibu. Yaani kitambaa kwenye huu wimbo ulikosa tu utaratibu, lakini nikicheki unyama hivi, yaani jinsi ambavyo watu wanaingia ni kama wamechachuka fulani hivi, yaani imebeba huzuni fulani hivi, yaani unyama fulani. Yeah. Tunacheki hapa, we need peace. Hicho kitambaa ambacho imekuwa kama miujiza hakipo, hakipo eti ni kwa kila mmoja, amna. Kwa sababu hapa nikitazama yule ambaye yuko nacho ni nani? Ni Fabrice TG Atwiga ndio yuko nacho. Kwa sababu gani? Ni yeye ndio anabeba chorus, na kama ingekuwa wimbo wa kubeba peace, we need peace. Hao watu ambao walivalia white hawa ni watu ambao walibeba ujumbe. Sasa hao wengine ambao wanakuja kuja na manguo jeusi nini, kama wanakuja mazishini, wengine wanakuja tu kivyao vyao, ni hamkuwapangilia? Kwa sababu humu ndani watu wamechachuka, watu wameharibika, yani watu tunasema kwamba kila vasi ya mtu ilikuja na ujumbe ambao una uzito ndani yake, yani una huzuni alafu una uzito ndani yake. Ujumbe umebeba huzuni alafu una uzito ndani yake. Humanity, yeah, we need check. Yeah, we need peace. Ndio hicho kitambaa kimemwangukia jamaa mwingine, ndio huyo jamaa. Jamaa amechachuka, yuko juu ya mabati nini, jua linamchoma, jamaa hataki kutambua. Yaani anasema yeye kwamba yeye haki ni haki, yaani anahitaji haki kabisa, hatuhitaji mambo mengi mengi nini uje. Ah, watu wamechachuka, wamechafukwa bwana, yaani sisi tumechoka kuonewa. Unaona, ndio hichi kitambaa, yaani kitambaa ndio kilikosa tu utaratibu. Alafu hii ni official video, hii ni official video manze, si tu kwamba eti ilikuwa tu ni nani, ah ah, official video, alafu imepangiliwa. Ndio hicho, hajakuwa na kitambaa hapo jamaa wetu, lakini miujiza tutamfikia kitambaa ndio hicho. Madirekta nyinyi, ndio hicho kitambaa. Madirekta nyinyi mna mchezo nyinyi sasa. Yaani mliona kwamba hapana, ameshasahau. Sasa inabidi tu tumvike, yaani hapa inabidi tu hicho kitambaa kionekane. Kitambaa kijakuja na miujiza yoyote, yaani kitambaa kimefika tu shingoni, yaani hivyo mazee. Pale ambapo tunafanya kazi kama hizi ambazo zina watu wengi, alafu zinachachuka, alafu zina uzito ndani yake, manze, tuweni makini, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vitatufanya sisi kushuka, na hatupo sehemu ya level tena za kushuka, yani level za kushikiliwa hatupo huko. Tuko kwenye level sasa saa hizi za kujiinua, yani za kujiachia tu kabisa, unaona, za kujiachia. Si unakuja kwa performance like huko unakuja tu yani kivyako vyako, haujielewi kama director. Hapana, elewa kitu ambacho unakuja kufanya kama wewe, elewa kitu ambacho unasema ah ah, hichi naenda kukifanya, si kupelekeshwa, hamna. Kwa sababu tukiangalia kila hatua ambayo uliweza kwenda kuifanya, like uliandaa like kama director ulifanya ubunifu wako wa kusema eti kwamba mimi hapa ah ah. Alafu kuna hii verse ambayo Manshida alipiga yani dondoka Darfur, yani imechafukwa, yani mtu amechafukwa.
Alafu huku nyuma mnatupea vitu ambavyo, yani ukikuja kwenye shoot unatupea vitu ambavyo ni havina uzito, director. Yani sisi hatuongelee kusema eti kwamba kazi hujafanya, kazi umefanya, ila kazi haina uzito, ila kuonyesha kwamba hapa kwa kufuatana na hii hali ambayo imebeba ujumbe mzito mzito, alafu kuna huzuni ndani yake. Like hata sasa mimi naye kama director nicheze kama mimi, yani na mimi sasa naye niweke hamu yangu ya kazi kwenye hii kazi ambayo nakuweza kwenda kuifanya. Hamna, hamna kabisa. Yani mnafanya kazi kwa sababu tufanye tu, mnashindwa kuwa makini. Yo, hayo yalikuwa yangu kwenye huu wimbo wa Peace for Darfur na Peace for Sudan, na ninaamini kwamba huu ujumbe ulifika na ni ujumbe ambao ulibeba kabisa wakati ambao ulikuwa muhusika zaidi. Ni ujumbe ambao ulibeba wakati husika zaidi, kwa sababu kipindi ambacho huu wimbo unatoka Sudani kweli kulikuwa vibaya sana. So big shout out sana BYG, napenda kazi yenu and muendelee na kuweni makini kwa watu ambao wanashikilia kazi zenu mkononi, kwa sababu au ndio wanaweza kufanya kazi zenu zikaonekana kwamba ni utoto ama huu utu uzima. Asante sana, mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye director I Kenny. Tunawapenda sana, endeleeni kutufuatilia ili mpate mengi zaidi. Asanteni.